Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika na viongozi wote wa meza kuu, sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaungana kwa dhati na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa pole za dhati kabisa kwa familia, kwa wapendwa, kwa ndugu na kwa Watanzania wote ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine na kifo cha rais mstaafu wa awamu ya pili, mzee wetu, baba yetu, babu yetu Ali Hassan Mwinyi. Mimi wakati hayati anamaliza muda wake wa uongozi mwaka 1995, mimi nilikuwa darasa la 5, na wakati anaingia madarakani nilikuwa na miaka isiyopungua kama 4 au 5. Kwa lugha nyepesi, anaondoka duniani akiwa amekushapanda mbegu kwa generation ya tatu. Sisi kama wajukuu zake ambao tukikiri mbele hapa kwamba kuna kitu tulichojifunza, tutakuwa ni waongo, kwa sababu tumemuona baada ya maisha ya uongozi na kuweza kujifunza mfumo wa maisha yake ambayo kwetu imekuwa kama tunu ya uongozi na silaha kubwa katika kusaidia uongozi kwa taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, mzee wetu Mwinyi alikuwa ni mkazi wa mkoa huu na wananchi kwa ujumla wameguswa na wamesikitika sana, lakini yote hii ni kwa mapenzi ya Mungu. Zawadi ya maisha aliyoyapata ni umri mrefu ambao sisi leo tukijitazama sidhani kama tunaweza tukapiga hatua hizo, lakini yote tunamwachia Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye aliyeyaamua haya, nasi tukapata faida ya kujifunza kutoka kwake kwa mema mengi aliyolifanyia taifa letu. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku ya kesho tutaungana sote kwa pamoja pale Zanzibar ili kuhakikisha mpendwa wetu tunamsindikiza mpaka kwenye nyumba yake ya milele. Na kwa hapa Dar es Salaam, masuala yote ya usalama yako sawa na wananchi wote wameingia wakiwa salama, na tunauhakikishia umma kuwa watatoka pia wakiwa salama inshallah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na yote atakwenda vema. Na baada ya kusema haya, narudia tena, poleni wa Tanzania na pole sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa msiba huu mkubwa ambao si wako tu, lakini ni kwa taifa lote la Tanzania kwa ujumla wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Anayefuata hivi sasa ni Mheshimiwa